Siku ya 40. Halaiki za hija miaka 1998, alafu mwaka 2000, alafu tena mwaka 2010 na mwishowe mwaka 2015. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake, na nukuu: sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha wa kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana, ndugu msikilizaji, mada yetu tuliiweka hivi: akili ya hoji. Chini ya kichwa hicho cha habari tulitaka kuonyesha kwamba mtu akijipatia muda mzuri wa kuitafakari picha ya sanda anaweza kugundua kwamba kuna sababu nzuri za kuipatia picha ya sanda kipaumbele. Leo siku ya Jumapili ya Matawi tutazungumzia halaiki za hija nyingine mbele ya sanda miaka 1998, alafu mwaka 2000, alafu tena mwaka 2010 na mwishowe mwaka 2015 mpaka sasa. Ni mazungumzo ya 40 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, taanza kwa kunukuu: nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Mwisho wa nukuu. Ni maneno tunayokuta katika Injili ya Yohani sura ya 12 mstari wa 32. Ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akitabiri matokeo ya kifo chake na msalaba wake, ufufuko wake na kupaa kwake atakapoinuliwa juu ya nchi. Maonyesho ya hadhara mwaka 1998 yalifanyika hasa kama kumbukumbu ya miaka 100 baada ya picha za kwanza za sanda zilizochukuliwa na mwanasheria Secondo Pia hapo Torino tarehe 24 na tarehe 28 mwezi Mei mwaka 1898. Bila kujali nguvu zake ndogo kutokana na umri, kutokana na uzee, Papa Yohani Paulo wa Pili alipenda awe karibu na mahujaji waliofika kuiheshimu sanda kutoka pande zote za dunia, na hivyo kuhakikishia ulimwengu kwamba kwake binafsi sanda ni kitu cha thamani kubwa sana. Lakini ukimya wa vyombo vya habari kuhusu hija ya Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili hiyo tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1998 na maneno aliyosema siku hiyo utamtatanisha mchunguzi yeyote mtulivu atakayekuwa bado na kumbukumbu ya kishindo cha vyombo vya habari vile vile yalipotangazwa matokeo ya vipimo vya umri wa sanda mwaka 1998, miaka 10 kabla ya maonyesho haya ya mwaka 1998. Nje ya Torino ni watu wachache waliojua kwamba Papa amekwenda hija Torino. Na nje ya Italia ni wachache tena zaidi waliojua kwamba mbele ya sanda Papa alitamka maneno yenye uzito wa pekee kuhusu thamani ya sanda. Lakini ajabu ni kwamba watu mamilioni kutoka pembe zote za dunia bado walishiriki hija, wakaiona sanda na kusali mbele yake na kufurahi. Hija hiyo inaweza kutuia fursa ya kutafakari angalau kidogo. Tunaweza kujiuliza hivi: je, Papa alifanya hivyo bila kujali kwamba yeye ndiye mchungaji mkuu wa kanisa la Kristo? Au labda alifanya hivyo kwa sababu alikuwa akitambua kwamba yeye ndiye aliyewekwa kuwaimarisha ndugu zake kwa maneno na kwa matendo yake? Bila shaka Baba Mtakatifu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba imani ya kweli haiwezi kutegemea kipande cha nguo kama ilivyo sanda. Lakini Baba Mtakatifu alijua kwamba mambo yanayohusu imani ya kweli yanaweza kuandikwa juu ya nguo, yanaweza kuandikwa juu ya kitu kama sanda. Alipoombwa yeye mwenyewe kama mmiliki wa sanda atoe ruhusa kama sanda ionyeshwe hadharani mwaka 1998 au labda maonyesho yafanyike mwaka 2000 katika adhimisho la yubilei ya ukombozi wetu, Papa Yohani Paulo wa Pili alijibu kwa furaha akiruhusu wahusika waweze kufanya maonyesho mara zote mbili, na yeye alikuwa wa kwanza amehudhuria katika maonyesho ya mwaka 1998. Mwaka 2010 Papa Benedikto wa 16 aliidhinisha tena maonyesho ya sanda, na kwa kuhakikishia ulimwengu kwamba na yeye yuko nyuma yao watakao kwenda kuhiji bila kujali chochote, akawa amepanga kuhudhuria maonyesho hayo yeye mwenyewe na kusali mbele yake, amepiga magoti kwa heshima zote. Katika mahubiri yake yenye utajiri mkubwa wa kiteolojia, alionyeshwa kwamba sanda ni picha ya fumbo la Jumamosi Kuu. Anatukumbusha kwamba tunaiona picha ya mtu aliyesulibiwa pale kwenye sanda, sawasawa kabisa na Yesu aliyesulubishwa alasiri siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo Yosefu Arimatea, mtu tajiri mwenye heshima, mmojawapo wajumbe wa baraza la Wayahudi, alivyomwendea Ponsio Pilato akaomba mwili wake Yesu, na baada ya kupewa huo mwili akauzinga kwenye sanda ya kitani aliyonunua kwa ajili ya maziko. Kwa ufupi, lugha ya Papa Benedikto wa 16 haimwachi msikilizaji hewani. Mwaka 2015 yalifanyika tena maonyesho mengine katika karne yetu hii chini ya Papa Francis aliyeko madarakani leo hii. Yeye vile vile alipenda ahakikishie ulimwengu kwamba yuko nyuma ya wale ambao wanakwenda kuhiji kwenye shuka hilo kwa kuhudhuria maonyesho hayo na kuwatia moyo wa ujaji wa sanda. Halaiki hizi zote za waujaji zinazungumza kwa sauti nzuri kiasi cha kutosha kuonyesha kwamba thamani ya sanda inabaki vile vile ilivyokuwa tangu mwanzo. Wakati huo, halaiki hizi zinaweza kumfanya mtu akumbuke mkusanyiko mkubwa uliofanyika siku Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe na vigelegele na furaha na nyimbo, kama tulivyofanya au tutakavyofanya leo katika makanisa yetu. Maana leo ni Jumapili ya Matawi. Kama kupokelewa kwa Yesu huko Yerusalemu kulivyochukuliwa kama tukio la furaha kwa wanafunzi wake na wale waliokuwa na muamini, lakini ikachukuliwa kama kero kwa upande wa Mafarisayo, ndivyo hata na sanda inavyoweza kuwa faraja na furaha kwa watu wengine, lakini kero kwa watu wengine upande mwingine. Basi ndugu msikilizaji, Radio Mbiu Sauti ya Faraja, kwa leo tufungie hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itakuwa imani ya pokea. Ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, nafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa Katoliki jimboni Bukoba, kanisa kuu la jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwa au Father Stan kwa wengine, wa Kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana.